Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna kongamano ambalo lilifanyika visiwani Zanzibari na ni kongamano la kigoda la mtoto msichana ama mtoto wa kike. Sasa kongamano hili Alikiba alipata tuzo. Bana, kipenzi cha watu ni msanii mahiri kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ametamba zaidi na wakati huu ametuzwa. Alikiba alitunukiwa tuzo kama champion wa maendeleo ya mtoto wa kike kupitia kongamano la kigoda la wasichana lililofanyika katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike visiwani Zanzibari. Kongamano liliandaliwa na taasisi ya Shiraz Foundation imemkabidhi tuzo hiyo Alikiba alipohudhuria na kushiriki kongamano hilo viwanja vya Nyamanzi Zanzibari na kuhudhuriwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Riziki Pembe, mgeni maalum na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibari Zena Saidi, na mgeni maalum na mlezi wa jukwaa hilo Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Bi Mgeni Juma. Alikiba alipongeza jukwaa hilo la kigoda cha wasichana na kuahidi kuendelea kushirikiana na taasisi hiyo katika mambo mengine ya kijamii na kuendelea kumwezesha mtoto wa kike. Bwana, umeona Alikiba anajaribu kufanya makuu kuhakikisha kuwa ameboresha maisha ya mtoto wa kike, na ndio kwa maana mara nyingi huwa anamfagilia na wengi wananishtumu, wanasema kuwa mimi naweza kuwa chawa wa Alikiba na vile vile Kings Music. Kwa hiyo ni habari 254 na ni habari ambazo zinahusisha Alikiba na vile vile mtoto wa kike. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kule kijijini, vijiweni na vile vile mjini, usisahau kuwajuza wenza kuhusiana na channel mbili ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi, Habari 254 na Bonga Tube, na vile vile kwenye mtandao ya Facebook tuko ange zaidi kama Habari 254 TV na Bonga Tube. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.